Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Ninashukuru sana kwa kunipa sapoti yako. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika hii channel ya Kuchapa Kuni, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Yes. Mambo ambayo usijaribu, usiwahi mfanyia mwanamke mnono wakati unamchapa kuni. Kuna, unajua wanaume most of the men wanapenda ama tunapenda wanawake ambao wamejaza makalio, ambao ni wanono. Shida ni unaweza kuwa kweli unapenda wanawake ambao wako na makalio makubwa, ambaye kwa akili yako unajua hawa wanawake ndio watamu, wale wembamba si watamu. Lakini hiyo ni mental, ni vile tu umeset akili yako. Ukisema hii nyama ya kuku si tamu, basi kwa mdomo wako hauta taste tamu, hata uende juu urudi chini, ni sababu umeshaiset kwa akili yako. Ukisema ule mwanamke mnono si mtamu, huyu mwembamba ndio mtamu, hivyo ndio vile itakuwa, sababu umeiweka kwa akili yako tayari. Sababu wewe, kwa hivyo utakuwa unaingia pale kama ni mwanamke mwembamba ukijiambia ni mtamu, hivyo ndio vile itakuwa kwa akili yako, usha set huyu mwembamba ndio nataka nisikizie utamu mpaka nimwage. Ukiwa umeset ule mnono ndio mtamu kwa akili yako, hivyo ndio vile itakuwa, na ushai control kwa mwili yako, na hivyo ndio vile itakuwa. But ukijiseti kuwa mwanamke yoyote yule, as long as anajua game, anakuwekea kitu poa, nunu iko tight, iko wet, anajua game, yani ni she's just good, then mambo itakuwa tu iko sawa tamu. Shida ni kwamba unataka hiyo nunu ambayo ya mwanamke ambaye ana makalio makubwa ama ile design ambayo unataka, alafu unaingia pale unamaliza dakika hata maybe ni less than 5 minutes, ushamwaga na umeisha. Utafanya huyo mwanamke afikirie wanaume wote wako hivyo. So ukiwa unataka ile nunuku ya yani ule mwanamke mnono mwenye mwili mkubwa, then pia wewe ukuwa umejitayarisha mentally, psychologically kuwa you are able to fight this thing mpaka mwisho. You are able to satisfy her. Usikimbilie ile kitu ambayo hauwezani nayo. Mambo ambayo usijaribu kufanyia wanawake wanono wakati unamchapa kuni. Jambo la kwanza ni kujaribu kumbeba. Unafikiria huyo dem ni mwembamba, vile ulidinya ule dem mwembamba ukizunguka na yeye round, una iko kitu kuni ndani iko, yani umemshika hivi, umeinuka na yeye, unazunguka na yeye kwa room nzima, eh? Sasa unafikiria huyo mwembamba ndio pia utaweza fanya hivyo. Jambo la kwanza utaanguka chini, na ukianguka chini na yeye atakuangukia, na akikuangukia unajua ni nini itatendeka. If you are not lucky, hiyo kitu ya uanguke kama imechomoka, yeye akuja kuangukie, inavunjika, atakuumiza, na hapo ndo mali game inaishia, itapata fracture. Jambo la pili, kutomuridhisha huyo mwanamke. Unajua wanawake wanono wengi wao wako na nyege ya juu sana, sehemu mingi kwa mwili wao ni nyege tele, so you need to explore her body before uanze kumchapa kuni. You need kumturn on most of her places kwa body yake, uexplore mwili wake wote uweze kufika hiyo orgasm. Bila hiyo bro, wewe utakuwa unafanya kazi bure. You need to satisfy her sexually. Hilo ni jambo ambalo usiwahi fanya, kutomridhisha huyo mwanamke. Number 3, usidinye huyu dem, usimpige kuni huyu dem mnono kana kwamba unafikiria unadinya dem mwembamba. Vile unadinya dem mwembamba si vile utadinya ule dem mnono. Sijui kama tuko pamoja. Wote unatafuta mbinu zao tofauti tofauti. Usimdinye yule dem mnono ukifikiria unamdinya huyu dem mwembamba, na usimdinye yule dem mwembamba ukifikiria kuwa unamdinya dem mnono. Wote wako tofauti. Jambo lingine, usijaribu kustretch her legs. Don't stretch her legs. Unajua kwa nini? Tuseme kwa mfano, unataka kufanya inaitwa push up style. Push up style mostly unachukua miguu zake unaziweka huku kwa mikono yako, unaenda nayo mbele, si ndio? Sasa wakati unafanya hivyo, kumbuka you are using more energy, sababu huyu lazima utang'ang'ana na hizo miguu zake na hiyo uzito wake ukienda nayo. You are using more energy. And remember, you are supposed to use energy pale kwa kiuno chako. So kama unatumia extra energy kwa mikono yako, then utachoka kwa haraka. You need to be flexible. Hizi miguu zake wakati unazishika unaenda nazo polepole. Mahali utasikia imefikia, shikilia hapo. Alafu sasa tafuta ile mbinu ambayo utaweza mthrust with more energy pale kwa kiuno, aweze kusquat ama aweze kukam ama aweze kuhisi ule utamu. Ule dem slim utashika miguu yake mbio mbio, umepeleka, umekunja eka karatasi, kitu iko ndani, piga mtu kuni mpaka itoe moshi. Umeelewa? So wakati unatumia more energy kwa hii miguu zake za huyu mwanamke mnono, utachoka, na hapo ndio mahali utashindwa kumridhisha, utashindwa kumfikisha kileleni, sababu unatumia nguvu mingi sana upande wa mkono badala ya kutumia hii nguvu huku kwa kiuno, na ukiweka hii nguvu pale kwa kuni. Nguvu mingi tumia pale kwa ile shimo ama ile nunuu na kuni, kusugua yeye mpaka amwage akisikia utamu. Huku kwingine jaribu kukua gentle, yani jaribu kukua smooth. Usitumie more energy upande huku kwingine na huku chini nguvu inakosa. So wakati unachukua hizi miguu zake jaribu kuzistretch, but usitumie nguvu zako, uache kutumia nguvu. Unless unajiamini. Lakini kama haujiamini, wacha kutumia nguvu yako mingi huku kwa mikono. Make sure ako comfortable wakati unamuweka pale kwa bed ama umemweka ile position yoyote ile. Make sure ako comfortable wakati unamuingia, wakati unamchapa kuni, so that asianze kufeel ile kukuwa uncomfortable, alafu anakufanya pia we maybe ulikuwa unataka ndio unataka kukam, anakuswitch off, anakuambia nimechoka, na sasa hiyo ndio unataka kumwaga. Alafu jambo la mwisho, make sure, hii nayo sisitiza na sisitiza kwa hili neno, make sure amemwaga before umwage, ama amemwaga before umuingie. Sisitiza kwa jambo la romance, foreplay. Kama unajua wewe ni msee wa dakika 5, romance and foreplay, Cheza na hizo vitu, mlambe ile nunu, cheza na ulimi, mdinye na ulimi, cheza na vidole vyako, hakikisha vidole vyako ni visafi, ndio ucheze na yeye kwa hiyo nunu, eh? Mlambe na ulimi ile clit, cheza nayo, yani be passionate, romance, cheza na zile nipples zake zimumunye vizuri, By the time unamaliza kumchezea amemwaga. So we ukiingiza kuni unafanya kitu ambacho kinaitwa finishing. Finishing, yani pia yeye ndiye amwage hiyo sasa vizuri, alafu we unamwaga, alafu mnatulia. Mkishatulia unaamusha kuni, unaingia tena round 2. Na game inakuwa inabamba, au sio? See you in my next video.